Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo imeweza kuchezwa katika wikendi hii ambayo imemalizika. Na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika limeweza kuja na habari nyeti ambayo imeweza kuwakosha watu wengi kuhusiana na kile ambacho kimeonyeshwa na vilabu mbalimbali ambavyo vimecheza katika wikendi hii ambayo imemalizika. Na vilabu hivyo vimeweza kuwatoa wachezaji mbalimbali katika taarifa hiyo, ambapo CAF ameweza kutoa kwamba ni wachezaji gani ambao wameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki katika michuano ya CAF ambayo imeweza kuchezwa katika wikendi hii. Na kikosi bora hicho cha wiki kimeweza kuundwa na nyota mbalimbali wa vilabu mbalimbali ambavyo vimeweza kucheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Nyota hao baadhi yao wanatoka katika vilabu vya Simba na Yanga ambavyo vilabu hivi vyote viwili vimeweza kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa wewe kama mpenzi wa soka barani Afrika, lakini mshabiki wa Yanga au Simba ambaye umefurahishwa na kile ambacho kimetokea baada ya timu hizi za Tanzania kuweza kufuzu hatua ya makundi barani Afrika, hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana, je, wewe binafsi ungependa kumwona nyota gani katika kikosi cha wiki ambacho kimeweza kutajwa na CAF kuhusiana na mashindano haya? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako, naonesha mahaba yako kwa timu yako ambayo imeweza kufuzu hatua ya makundi barani Afrika. Sasa kikosi hiki ambacho kimeweza kutolewa na CAF ni kama ifuatavyo. Golikipa nambari 1 ambaye ameweza kuchaguliwa na CAF katika kikosi bora cha wiki ni Anton Gouzi ambaye anacheza katika kikosi cha Jwaneng Galaxy ambapo timu yake aliweza kuisaidia kuweza kufuzu hatua ya makundi katika msimu huu 2023 na 24. Golikipa huyu aliweza kupata pointi 8 kati ya pointi 10 na kuweza kuchaguliwa na CAF kuwa ndiye golikipa bora ambaye aliweza kuweza kuokoa michomo mingi katika lango lake na kuweza kumfanya kuwa golikipa nambari 1 wa kikosi bora cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Fullback namba 2 ambaye ameweza kuchaguliwa na CAF kama ndiye fullback bora ni Gofane Nauri ambaye aliweza kuisaidia timu yake ya Etoile de Sahel kuweza kufuzu hatua ya makundi huku akiweza kuiondoa klabu ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco ambayo inasimamiwa na kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye alikuwa akikinoa kikosi cha Yanga katika msimu uliopita. Fullback huyu aliweza kupata pointi 7.9 kati ya pointi 10 na hivyo kuweza kuscore goli moja kuisaidia timu yake kufuzu hatua ya makundi. Gofane ndiye mchezaji bora wa wiki, fullback namba 2. Na fullback namba 3 ambaye ameweza kuchaguliwa na CAF, huyu si mwingine ni Joyce Lomalisa Mutambala ambaye aliweza kuisaidia klabu yake ya Yanga kuweza kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga ikumbuke waliweza kuwatoa Al Merrikh ya pale Sudan, na fullback huyo aliweza kutoa asisti ambayo ilipelekea Clement Mzize kuweza kufunga goli zuri la kichwa. Fullback huyo ameweza kupata wastani wa pointi 7.4 kati ya 10 na hivyo kuiweza kufanya ndiye fullback nambari 3 ambaye ameweza kuchaguliwa na CAF. Na center back wakati ambaye ameweza kuchaguliwa na CAF ni Mothobi Muvala ambaye huyu fullback wa Mamelodi Sundowns ambapo aliweza kuisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Fullback huyu aliweza kufunga goli na amepata wastani wa 7.7 kati ya 10, ndio umeweza kumfanya kuwa fullback, ndio umeweza kumfanya kuwa center back ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi cha wiki cha CAF. Na center mwenyewe, center back ni Che Malone Fondoh ambaye huyu alionyesha upinzani mkubwa kwa maforward wa timu ya Power Dynamos kuweza kulilinda vizuri lango lake la Simba ambapo waliweza kutoa sare ya goli 1-1. Beki huyu wakati ameweza kuchaguliwa na CAF kwamba ndiye beki bora wa wiki wa kikosi bora cha wiki akipata wastani wa 7.3 kati ya 10.
na hivyo kuwa katika kikosi bora cha wiki cha CAF cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mchezaji mwingine ni Messi Ngimbi ambaye aliweza kufunga goli huyu nambari 6 akipata wastani wa 7.2 TP Mazembe ilipokuwa ikicheza na Nyasa Big Bullet, na TP Mazembe kuweza kuibuka na magoli 4-0 na kuweza kuingia hatua ya makundi. Winga ambaye aliweza kuchaguliwa na CAF kama ndiye winga bora wa kikosi bora cha wiki ni Mosife Kadiliola ambaye aliweza kufunga magoli mawili ambapo ASEC Mimosas ilipokuwa ikicheza na Al Ahly Benghazi, ambapo imeweza kupelekea winga huyu alipofunga magoli yake mawili aliweza kupata wastani wa 8.2 kati ya 10. Na nambari 8 mchezaji aliweza kuchaguliwa ni Fabrice Ngoma, ambapo Simba iliweza kumaliza mchezo wake kwa kutoka bao 1-1 dhidi ya Power Dynamos, na hivyo Fabrice Ngoma alionyesha ubora, ijapokuwa Simba aliweza kutoa suluhu, lakini yeye alikuwa bora katika kikosi cha Msimbazi na hivyo kuchaguliwa na CAF kama ndiye mchezaji bora wa wiki katika nafasi ya namba 8 akipata wastani wa 7 kati ya 10. Na mchezaji nambari 9 forward huyu ni Mustafa Fathi ambaye alipata wastani wa 10 kwa 10 baada ya kufunga magoli 4 ambapo Pyramids ilipoweza kuiondoa APR pale nchini Rwanda kwa kuifunga jumla magoli 6-1 jumla michezo yake yote waliocheza. Na nambari 10 ni Mohamed Afisha ambaye alipata wastani wa 9.2 akifunga magoli mawili kati ya manne ambapo Al Ahly ya pale nchini Misri ilipoweza kuiondoa St George ya pale Ethiopia. Lakini nambari 11 mchezaji ambaye aliweza kuiwezesha timu ya Yanga kufuzu hatua ya makundi baada ya miaka 25 kuwa imepita, huyu si mwingine ni Clement Mzize ambaye ameweza kupata wastani wa 7.2 kati ya 10 akiweza kufunga goli moja, goli pekee ambalo liliweza kuifanya Yanga Sports Club kuweza kutinga hatua ya makundi baada ya kuiondoa Al Merrikh ya pale nchini Sudan. Ebana, hiki ndicho kikosi bora cha wiki cha CAF cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Nyota mbalimbali wakiweza kushaini humo, lakini tumeona Simba na Yanga ikiweza kuingiza wachezaji wake katika kikosi hiki. Ebana, wewe kama shabiki wa Simba ama Yanga umelipokea vipi jambo hili, baadhi ya wachezaji hawa Clement Mzize pamoja na Fabrice Ngoma na Joyce Lomalisa kuweza kuonekana katika kikosi bora cha wiki? Hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kikosi bora hiki cha wiki ambacho CAF wameweza kukitoa mapema katika siku ya leo. Shuka hapo nami nitakuja niyapitie maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.